Navuka daraja hiyo tukifika Dongo Kundu. Sasa wewe unataka nivuke hapa?
Haya, wacha tumalizie na maswali kadhaa kutoka kwa watazamaji wetu. Ukiwa rais wa Kenya, utafanya nini kuhusu ushuru mzito unaowaumiza Wakenya?
They are overtaxing Kenyans. That's the truth. Mimi kwa maoni yangu, and I've started expressing this, I've said before, I would not go with this housing levy the way it is. Kwa sababu you see, we can do it. Why don't we have a voluntary scheme badala ya hii maneno ya kushurutisha kila mtu kulipia nyumba? It's a straightforward matter. Na mimi kwa maoni yangu, I am consulting experts na wale watu wako huko. Mimi sioni kama hii kitu ya SHA ni kitu mimi naweza kutolerate. Let's go back to the reforms we're having the National Hospital Insurance Fund, tuendelee mbele.
Okay.
Nene kesi hii unaona wakati mwingine ni mambo kama ni wizi wa hadharani unaonekana. Na mimi nashuku kila wakati mtu ukiwauliza, unajua sasa ukiuliza maswali wale wanahusika na mawaziri wanaanza matusi. Unajua hii inanishangaza. Mimi wakati nilikuwa waziri, na mimi najivunia hii na ninasema hapa hadharani, nikiwa rais mimi sitafanya hivyo. Mwananchi akiniuliza swali, mbona ulifanya hii, nitamueleza, sitamtusi, nitamueleza. Hawa unawauliza maswali, ukisema oh, hakuna chakula Kenyatta National Hospital, wagonjwa hawapati madawa and so on, kesho yake ni matusi the whole day. Ujibu maswali. Unajua Wakenya wanatuuliza maswali. Hii kitu wao wenyewe, wewe Gatonye, umeenda sehemu ya Kenya mahali mtu amekuambia SHA inafanya kazi? Umepata mtu akikwambia eti SHA inafanya kazi? Nimeenda kila mahali, uliza kila kiongozi, hakuna mtu kati yetu ambaye afanyi harambee sijui nini kila siku. Huyu ukienda hospitali saa hii, hata nikienda kuona familia zangu, watu ambao ni wagonjwa, sababu kila mtu ako na familia, watu ni wagonjwa, anaenda huko the other day mbisha kuona mgonjwa, unatoka pale nje unapata wananchi pale, watu wanakuambia oh, jamani nilikuja hapa sijui nini arara SHA na hii imeshindwa kulipa. Hiyo ndio story everywhere you go. Sasa ukiwa kiongozi na watu wanapiga nduru namna hiyo, what is your first thing to do? Ni kusema jamani, hii kitu inaonekana iko na shida, wacha tukae chini, wale watu ambao mnaelewa hii maneno katika sekta ya afya, hebu kuja. Na hawa wako na bahati. Mutahi Kagwe ambaye alikuwa waziri wa afya, ambaye tumekuwa naye kupigana maneno ya corona and so on, ako nao huko. Sasa uite wale watu ukae chini, during COVID, wakati wa COVID, Gatonye, uniruhusu niseme hii tafadhali. Wakati wa COVID niligundua, I mean, nchi yetu ina uzoefu wa ajabu. Sisi ni nchi imebarikiwa. We have so smart people. Hiyo ndio nimejua akina Willis Akhwale au watu wote smart people in the health sector. Ita hawa watu from faculty of medicine huku kwingine, KEMRI, kaa na wao chini tupige hesabu hii kitu, watu wanalalamika haifanyi kazi, tutafanya namna gani? Hawezi kuwa eti wewe mwenyewe ndio unajua inafanya kazi na kila mtu huko nje ni nduru anapiga. Hii kitu siwezi kukubali maneno kama haya. Sababu mpaka saa hii mimi sijui, hakuna mtu amenipea sababu. Wewe sijui kama umepewa sababu na serikali kwa nini tulihama kutoka ile reforms ya National Health Insurance Fund. Ni faida gani? Na unajua viongozi wanapaswa kwenda kwa TV, waziri mwenyewe aache kupiga kelele na matusi, aende kwa TV aambie Wakenya, Wakenya wenzangu, unajua tuliamua kuhama kutoka hii kitu ya National Health Insurance Fund kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu change is very difficult. Wanajifanya eti kana kwamba hii ni kazi hatujafanya. Tumefanya hii kazi before. Implementing public policy change, lazima ubebe watu, na hiyo sio kazi rahisi. Lazima ubebe watu uende na wao uwaeleze. When we introduce changes in the Ministry of Education, hata kitu kidogo kama kusimamisha mambo ya maombi kwa shule just before exams, kila mtu anauliza maswali, viongozi wa kanisa nini. Nilienda kukaa chini Karen pale na Council, Conference of Catholic Bishops kuambia tafadhali hii tunafanya kwa sababu hii evidence niko nayo kama waziri ni hii. Wananiuliza mbona hii imefanya, nawaambia tafadhali hii ni kwa sababu ya hii na hii, mpaka waelewe. Bunge inakuita iko namna gani, kwa sababu wajumbe wa bunge ndio wawakilishi wa Wakenya. Wanakuita, wanakuuliza, wajumbe wanakuuliza maswali, wanaweza kukuuliza maswali for 5 hours, hii iko namna gani, iko namna gani, unaeleza polepole ili ubebe watu. Lakini sasa hawa tukiuliza maswali ni matusi tu. I mean, how is that?
So utafanyia nini affordable housing program? Kwa sababu already hizi nyumba zimeanza.
No, swali mimi nauliza ni why don't we go back to voluntary scheme?
Yes.
What I'm seeing, the chaos I'm seeing about those houses and so on, somebody will have to actually do a proper